Basi twakukaribisha tena kwenye kipindi kingine cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia wahusika na huhusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa leo tunaangazia sifa za mhusika Neema. Kwanza tunajua kuwa Neema ni binti wa Yona na Sara. Ana wanuna wawili, Asna na Salome. Pia ni mamake Lemi na Mina, na pia ni mkewe Bunju. Kwanza, Neema ni mwenye mapenzi. Tunajuzwa kuwa anawasaidia wazazi na wanuna wake katika mahitaji yao kama vile kulipa karo, anawaajiria wazazi wake wafanyakazi, anawanunulia gesi, jiko la gesi, na pia tunaona kuwa anataka kuajiria mfanyikazi mwingine baada ya kumrudisha mamake nyumbani kutoka hospitalini. Neema ni mwenye moyo rahimu. Hili ni kwa sababu anawasaidia ndugu zake na pia wazazi wake. Neema amewajibika au ni mwajibikaji. Anawajibikia kwao na labda hata kwake katika masuala tusiyoyajua. Tunaona kuwa anashughulikia gharama ya hospitali ya mama yake, kuajiria wazazi wake wafanyakazi. Tunaona pia anamtumia mamake pesa, babake pesa za kununua dawa, na pia pesa ambazo babake alienda kujumuika na wazee wenzake alitumiwa na Neema. Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa amewajibika. Zaidi ya hayo, tunamwona akimsaidia Lemi kufanya homework. Neema pia ni mwerevu, au tunaweza kusema pia ni mpevu, kwa mwerevu au mpevu. Kiwa anasema kuwa tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za nja ya sindano. Neema ni msomi, amesoma vizuri na kupata kazi njema inayoleta faraja. Tunajua kuwa Neema ana digrii 2. Neema ni jasiri. Tunajuzwa kuwa analiendesha gari lake mjini bila uoga. Pia tunaona kuwa anaingia kijijini kwa lile gari lake na barabara yenyewe ni mbaya, kwa hivyo ni jasiri. Neema ni mwenye pia kujiamini kwa kuwa analivinjari na kulielewa jiji. Neema ni mwenye hekima. Anamwambia Bella kuwa maisha ya sasa hayana fundi, kwani yanamwendesha mja yapendavyo. Hivyo mtu anafaa kujipanga kabla ya kuyakubali na kuyakabili. Ni mwenye kulalamika. Anaukashifu ulezi wake kwani hakutani na mwanawe kwa muda unaofaa. Tunajuzwa kuwa wakati ambapo Neema anafika nyumbani, anampata Lemi akiwa tayari keshalala, na wakati anapoamka kwenda kazini bado Lemi amelala. Kwa hivyo anaikashifu ile hali ambayo inamfanya asiweze kuwa na muda wa kutosha kumwona mwanawe. Ni msiri. Neema hataki kumweleza Bella peupe kwa nini hataki mamaye alale kwake, ila baadaye anamweleza kishingo upande. Neema ni mtetezi. Anamtetea mwanawe Lemi dhidi ya kuamka mapema. Bunju anapomuuliza kama Lemi bado hajaamka, Neema anamjibu kwa kumwambia kuwa ni mapema sana na kitoto chenyewe bado ni kidogo, lakini kikijajaruka hakitakuwa na budi ila kurauka. Anazidi kumwambia kuwa hivi kitoto chenyewe kilivyo hata hakijui maana ya sudi. Ni mpenda amani. Anamsihi mumewe Bunju kupunguza hasira anapokerwa na suala la kuongeza alama na kupunguza nafasi darasani. Neema anasema, poa moto baba Lemi, Mimi ninaona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama japo kweli hakushika nafasi nzuri kama awali. Juu ya yote, mtoto anayaendesha mambo yake kwa udhu na adabu. Mara ngapi ametunzwa kwa kuwa kubeli? Sisi tunajaribu kadiri ya uwezo wetu, lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi. Neema ni mwenye bidii. Anamwambia Bunju kuwa hakuwa mnyonge, hivyo hawezi akakuza unyonge. Katika ukurasa wa 27, Neema wa kwanza anasema, ndio inifae nini? Mimi mwenyewe sikuwa mnyonge, ninajua maana ya bidii, lakini vile vile ninajua kuwa bidii pekee haifaulishi katika jambo. Pia Neema ni mwenye huruma, anasema kuwa hawezi kumsaliti mamaye licha ya kuwepo kwa ugumu wa maisha. Neema ni mwenye utu, anamwonea mamake huruma na kufanya chochote awezacho ili apone. Tunaona kuwa japo hana pesa za kutosha, anampeleka mamake katika hospitali iliyo na wataalamu hodari. Watu pia wanasema kuwa hospitali yenyewe ina madaktari waliomakinika sana. Neema ni mwenye kumbukumbu njema. Anakumbuka maneno ya mamake Sara ya hapo awali kuhusu ama kumhusu Bunju. Sara alimwambia Neema, Bunju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Haya ndiyo maneno Neema aliyoyakumbuka, aliyoambiwa na mamake Sara kumhusu Bunju. Neema ni mwenye shukrani. Anashukuru kwa kuwa ana kazi anayoamkia kila siku japo mshahara ni mdogo. Pia anashukuru kwa yale ambayo Bunju ameweza kumsaidia ama kumfanyia. Anasema, japo hutokea wakati tukalalamika, ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga, usingepikika, usingelika. Hebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake, kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors, ndege inafika kukupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipia kila kitu, ninakwambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako? Ni mnyonge pia, anaridhia uamuzi wa mumewe wa kutozungumzia hali ya mamake kwa unyonge. Ni mwenye bidii, anaamka kila siku kwenda kazini. Ni mwenye matumaini, ana imani kwamba mumewe angepata pesa ili ampige jeki katika matibabu ya mamake. Ni mwenye huzuni. Hali ya mamake inamtia wasiwasi na kumpa mawazo mengi. Ni mkweli. Mumewe anapomuuliza anavyotumia pesa zake, anamwambia ukweli kuwa ndiye anayekimu familia ya kwao. Neema amepevuka kimawazo. Anamwelewa mumewe Bunju na kuishi naye namna alivyo. Anaelewa kuwa wanazo tamaduni tofauti. Ni mlezi mwema. Anamlea Lemi mpaka amekua kwa haraka. Ni mwenye tahadhari. Amejifunza kutoka kwa wazazi wake na hivyo hataki kukosanishwa na Bunju maana anadhamini maisha ya utulivu na amani. Ni mwenye msimamo thabiti. Anamwambia dadake Asna kuwa amekwisha kumchagua Bunju na hivyo nyuma hakurudiki. Neema ni msiri. Anamficha babake changamoto anazopitia ndoani. Babake anamuuliza, hali yako, ninaona umekuwa mwembamba, si kama zamani. Je, unaumwa? Neema anamjibu kwa kumwambia siumwi baba. Yona anamwambia, lazima pana jambo. Nini kinakusumbua? Ni kama huna raha. Naye Neema anamjibu kwa kumwambia hamna jambo linalonisumbua. Neema ni mwenye kukata tamaa. Anaamini kuwa mamake Sara hawezi kupona bali ataishi kwa kutumia dawa maisha yake yote Kama walivyoambiwa na daktari.